Fair to you.
Yes.
I'm always fair.
Yes.
Why don't you always also be fair?
Let's begin differently. In fact, let's begin at the end. The Moses Kuria exit.
This is not just about my opinion, right?
Where this thing was patched up.
This is not just about my opinion.
Okay, let's play the footage.
All right. Thank you.
And many saw this in different ways, and here are some of the funniest reactions.
Okay, let's play the footage.
All right.
Speaking of exits and arrivals, when you write a letter threatening to pontificate on the streets just days before an important visitor arrives, a reprimand from the head of the house can always be expected.
Unaandika barua mabarua huko upuzi hizi magazeti. Kidogo tu. Panga nini wewe? Hata kama hakukuja huko si ataenda KU, hiyo pia ni university. Ni kweli.
Or maybe it wasn't so foolhardy after all. At least it yielded an invite to State House.
Wenzenu mkuje tena ya heshima. Wewe upange hao. Hiyo ndio ulikuwa unataka
Just thinking, what if Obama heard of that bizarre request?
University students need people like Barack Obama because he's a source of inspiration.
Oh.
It's not about going to State House. Huh? We've been there several times and we'll be there.
Really? Really? For what?
Some people who were raised up in the previous centuries, these people, they believe that these young men cannot tell them anything.
You're not going to get a good response from me by interrupting me like this. No, shame on you.
Well, they say if the going gets tough, the tough gets going. Just ask bullfighter Boni Khalwale when they came calling and slapping, he had to answer a call of nature. That is right, he hid in a public toilet. Call it safety in relief.
Whether somebody does side shows, makes noise, sings, the people who looted Mumias, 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 Mumias will be called to account.
From Nairobi Governor Evans Kidero's supporters. The battle continued because, you see, that was round one, and in round two.
Hii sio vita ambayo mtu anaweza toroka. Yeah. Mnaona jana tumepigwa mawe, leo wamekuja na mawe, lakini wamepata watoto wa mama Mluya amezaa wako hapa na mimi.
He says he is safe no matter what. However, even though the IEBC met with the CORD leader, apparently according to one Juma Boy Juma,
Nyani alikuwa na koti yake. Katika kotini kwake jaji akamweka tumbili, prosecutor kima, mshtaki ngedere yule anaitwa Columbus Monkey. Nyani yuala mahindi, tumbili yuala mahindi, Columbus Monkey mwizi wa mahindi, mshtakiwa ni mkulima wa mahindi. Patakuwa na haki hapo? Mabwana, patakuwa na haki hapo? Ndiyo haya yetu sisi. Twaambiwa tushtakiwe na koti ya nyani, tumbili, kima. Mabwana, hapana.
Okay.
Meanwhile, the political love affair continues. Few saw that coming. Do you remember this?
Wanasema mimi sitakuwa na nyinyi wewe. Na tena sasa timu si mtu anaaminika sana. Watu wanamwangalia sana mtoto wetu. Nitamjaribia kumsaidia, niko mmoja tutaongea na yeye.
Sina shida jameni, kwa sababu kama matusi ingekuwa inaua watu, I'll be dead 100 times.
Creating fires of their own, but now putting out each other's fire.
Kwa sababu kusema Kenya bado iokolewe kutokana na wabeberu wa sasa hivi.
Ambao hawajui kusema asante.
Ati wanasema hata watu wetu Mheshimiwa Kalonzo ako na landi alipewa huko. Uongo. Na si landi hiyo iko Ukambani kwetu? Kwani iko kwa wengine?
But the deputy president is warning us who may want to do other things.
Kuna watu wengi ambao wanajifanya wao ni maaskofu, wao ni makasisi, wao ni wainjilisti, lakini kule ndani wanauza mbegu, wanauza maji. Na tumewaambia wale wanataka kuuza mbegu wakuje, tutawasajili katika Wizara ya Kilimo na Kenya Seed, waendeshe mambo ya kuuza mbegu pande hiyo, na wale wengine tutawasajili kwa maji, Wizara ya Maji, waendeshe mambo ya maji. Lakini kanisani tuendeshe mambo ya kuhubiri maneno ya mbinguni.
In the meantime, Baba Yao says he is not afraid to return to the fray.
Na mimi nitaitisha kiti ya gavana na kura ni zenyu wananchi ndio mtapea yule mnataka. Watu wameniambia, wengine wananiambia hapana, wewe hauna wasiwasi ati hata unaweza kuuawa. Mimi nasema hivi, wale wanaua watu hata hao watakufa, na hakuna vile mimi nitakufa polepole, mimi nitakufa mara moja tu, hakuna kama wengine. Ama namna gani?
Enough said. Willis Raburu, Truth